Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu uko mwema. Hakuna Mungu aliye kama na wewe. Wewe ulikuweko tangu msingi ya dunia haijakuwepo, na kwa upendo wako ukaipamba mbingu na dunia ukaitengeneza. Asante kwa sababu Bwana kundi lako liko hapa. Nahitaji kutoka kwako, tunahitaji Bwana uzungumze nao. Neema yako ishuke, unitumie kama vile microphone, unitumie kama chombo ambacho nakitaka na unakipenda. Bwana, ninakushukuru kwa sababu utazungumza na watoto wako. Yaliyo yote ya kutoka mwovu yashindwe kwa jina la Yesu, na neema yako iweze kutawala mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Happy birthday, hallelujah.
Happy birthday.
Kanisa leo njo lilizaliwa.
Today, church was born today.
Amen.
Amen.
Benye abana enugu, tunaita nini enugu? Benye abana hasira, jealous.
Jealousy.
Tuseme amen.
Amen. For those who are not jealous, say amen.
Oh, kumbe kulikuwa wenye biko na jealous.
Some people are jealous.
Yeah. Ujue ukiona mwenzako anaendelea,
If you see someone moving forward,
wengi wanakuwa na wivu.
a lot of people are always jealous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameweka maneno yake ndani yangu
God has put his words inside him
ili niweze kuzungumza na wewe,
so he can speak to you today.
ili aweze kukushauri
So he can advise you,
au anaweza kukuzogeza.
or he can bring you closer, or he can spank you.
Pia anaweza kukemea. Giza atapenda njoo vile atafanya.
The way he wants, that's how he's going to do it.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni chombo chake tu.
He's just his instrument.
Niko tu instrument yake tu.
He's just an instrument.
Atanitumia gizi anataka.
And God is going to use him as he wants.
Nyimbo ambayo tumeimba hapa ya kusifu Mungu inasema aseme Bwana uko mwema.
The song that we sung say, the one that to praise God, that God, you are good.
Amen.
Amen.
Bwana iko je? Uko mwema.
Mwema.
Unakumbuka gizi ulikuwa unabeba vitenge kutoka Zambia mpaka Mityana.
You remember how you used to carry wrappers from Zambia to Mityana?
Unatembeza mchana mzima
You will walk the whole day
na hautauzisha hata kitengi kimoya.
and you won't even sell anything.
Unaenda mpaka Bundibugyo.
You go to Bundibugyo.
Sijua unaenda city gani? Wewe unangana sikumbuka.
You go to Kalehe.
Unatembeza vitengi vinakukata mgongo huko, unatembea hivi sasa vile soda wa Kongo.
You will walk until you start walking like a soldier of Congo.
Ndio wenyewe wanabebesha mabunduki
They're the one that carry weapons without giving them food.
na hapo kuwapatia chakula. Ndio anakuwa anatembea tu hivi.
They just walk like that.
Akipata kwa atapumzikia anapumua sasa vile mwenyewe.
If they found a place to rest, they will rest.
Mungu akakutosha mwa ile maisha.
God took you from that life.
Mimi nakumbuka wakati moya tulikuwa tunalala watu 10 munyumba.
I remember one day, they used to sleep 10 people in a house.
Mushambre ya mita 2.5.
In just one room,
Landlord anakuya na chairman.
the landlord and the chairman will come.
Biko wanafanya nani njo nini? Hii rondo ya asubuhi.
Assess.
Couvre-feu ya asubuhi.
They're just counting people.
Banapiga hodi.
They will knock on the door.
Si wote tunaogopa kufungula.
We all scared to open the door.
Wakati wenyewe walisema wafungule mlango, mlango kaenda nabo.
The people who wanted to open the door, the door went with them.
Mlango kabangukia.
The door fell down on them.
Na tunalala mwa ile nyumba.
And they were sleeping in there.
Landlord anauliza,
And the landlord asked,
hii ni maiti ama ni vitu gani?
are these dead people or people or human?
Zinomese oba chichi.
Are these mouse or what?
Tunalala hivi.
They were sleeping like sardines.
Na tulale kumatela.
And not on mattress.
Kamatela ni kamoya kale ka sijui kasingo kale ka hivi.
You know that small mattress in Africa?
Ukitia kwa kichwa unashukuru Mungu.
When you just put your head and you thank God for that.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunalala
And then they sleep.
kusudi asubuhi bukuche tuende tufanye kazi.
So when it gets to the morning for them to go to work,
Mungu akatutosha mwa ile maisha.
And God moved them away from that life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa masomo kwenu ulikuwa nasoma aye?
Amen. At your school, how do you used to study?
Ulikuwa na pea moya ya kiato.
You have only one pair of shoes.
Na saa zingine vile viato vilikuwa havifananani.
Maybe those shoes didn't even look alike.
Vile viato saa zingine vilikuwa ni moya, ulilogota hiki huku na kingine ulikilogota huku. Ukatia pamoja ukaenda kwa masomo.
Hallelujah. The shoes were not even looking alike.
Kilote yenyewe ulikuwa navala ilikuwa na biraka huku kunyuma, binyotere.
The shorts that you have, you had holes at the back.
Unajua binyotere au unajua binyotere?
I don't mind the kid. Eh?
Backlight. Biye kilote unakivala.
You put on your shorts the first year.
Mwaka inaanza, inaisha, mnapanda class, unavala ile kilote.
The second year you'll be wearing the same shorts.
Unafika msizie mongana kilote kimoya.
From grade 1 to grade 6, you still have one short.
Unafika hapa, akwambia tuimbie Mungu.
And when you come here, when they say, let's sing for God.
Bwana uko mwema, uko mwema, uko mwema.
When they say, let's say, God, you are good.
Bwana uko mwema,
Hallelujah.
uko mwema. Na saa zingine unakuja nyuma hata wengine. Mwema.
Maybe sometimes you come after the other people.
Mungu wetu iko mwema.
Our God is good.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitutosha mba maibobo.
He brought us from far away.
Bengine alibalogota mba mwizi.
He took other people from being a thief.
Bengine bangelikuwa babandi.
Other people were robbers.
Bengine bangekuwa bambaraga.
Other people could have been prostitutes.
Bengine bangekuwa bamwizi.
Other people were thieves.
Yesu akakuona kule, akakutosha, akakuleta, akakufanya mwana wake, akakusukula.
God saw you from there, and he brought you out of there, and he brought you here, and he made you his son. He cleansed you.
Alikukutana muyalala,
He found you on
mjalala, mgarbage, akakusukula.
in the garbage. And then he cleansed you.
Ulikuwa umetupwa.
You were thrown away.
Leo msubuhi nilikuwa napatia bibi yangu histoire.
This morning, he was giving his wife a story.
Kaambia unajua papa haiko mtu wa kucheza naye.
And then he said, you know, my dad, don't play with my dad.
Yeye juu tu ya kuokoka.
It's just him because of being saved.
Aliokoka kaamini, akasema mimi naenda na mie mu Bakristo.
He was saved and he said, I'm going to Christianity.
Bakamwambia kwabo
And they told him where he came from.
tutakukata mfamia.
We are done with you. You're not part of this family.
Juu utaikalaka aena banaume
How are you going to sit with the man when you don't drink alcohol?
na haukunywa kipombe. Banaume banaikala hapa mwa banakunywa pombe.
Men sit together and drink alcohol.
Wewe unasema hautakunywa tena pombe.
And then you think that you're not going to drink anymore.
Unakuwa useless, toka.
You'll become useless. Get out of here.
Ule mwenyewe alifanya useless.
The one that they made useless.
Bwana akamwambia, wewe uko useful.
And God told him, you are so useful. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Woo!
Akatoka Ijwi bila mpango, akaenda Goma.
And he left Ijwi without a plan. He went to Goma.
Goma hakupanga, akauza nyumba.
Goma, he did not rent. He bought a house.
Hallelujah.
Amen.
Alikuwa wa kwanza kwa madhabahu ya mapendo.
He was the first one at the puppet of Mapendo.
Pastor, mchungaji, pigia Bwana makofi.
Pastor, clap your hands for God.
Hallelujah.
Amen.
Pastor, pigia Bwana makofi.
Papa, clap your hands for God. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ule useless,
The one who they called useless, God took him away from Goma.
Bwana akamtosha Goma, kamubeba Uganda, kamfikisha Uganda, akamtreat.
He brought him to Uganda. When he reached in Uganda, and then he treated him.
Mzee mnajua
The elder that you guys know,
hana high school diploma,
he didn't go to school to get a diploma.
hana diploma ya college, hana university.
He has no college diploma. He did not go to university.
Lakini Mungu akampatia banaume benye biko na ma university, benye biko na ma college, benye biko na nguvu.
But God gave him men. The people who have universities, the people who have colleges, the people who have the strength.
Bwana akamtoa kule.
God took him from there.
Benye walikuwa wanasema ni useless,
The people who used to say that he's useless,
Hapana, hapana.
they say no.
Nimero yake ni gani?
Where is his number?
Akiweka namba yake mu telefone yake,
If they put his number in their phone, it doesn't matter if he called him.
haijalishi alimuita. Just the phone is the phone number in my phone.
Namba yake kwetu msimu yake.
Anakuwa anajitapa na mimi niko na nimero ya mchungaji.
Then he'll start praising themselves. I have the pastor's number.
Anakuwa anaiangalia asubuhi na mchana.
They say, I have the number.
Hawezi elewa.
You cannot understand that.
Hivi vinapita level ya banani ya ba illettré.
Amen.
Benye biko ku college ya Mungu.
The people who are at the college of God,
Benye biko ku college ya juu.
the people who are at the university,
Bale benye Yesu anasema hawa ni wana wangu.
at the one that God, Jesus said, these are my people.
Banaelewa hii mambo.
They will understand these words.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uswaza seme kukuya hapa tunasoma maandiko tu ndio inatosha.
Don't think that coming here and reading the word of God is enough.
Tunaweza kumtapa Mungu tu.
We can just praise God.
Unaanza kutapa Mungu.
You start praising him.
Unaangalia kwenye alikutosha.
You remember where he brought you from.
Ulikuwa fie mwenye unadharauliwa kwenu.
You used to be a lady who people used to minimize.
Hauna wazazi, hauna mama, hauna baba.
You have no parents, no parents.
Benzenu bajene biko na kuona kwa masomo banasema huyu ataolewana nani?
Other people are looking at you, who's going to marry this one?
Mungu anakusaidia na kupatia Bwana.
But God helped you and give you a husband.
Unafika mwaka unaanza dharau bwana yako.
Woo! And you reach to a point of minimizing your husband.
Kuliko usema sasa utwala hata dakika 5 useme Bwana
Instead of taking 5 minutes and say, God,
na mie
me,
umenipatia hiki kipapa cha mandevu.
you gave me this man of beard, with beard.
Shukuru Mungu.
Woo!
Mungu wetu iko mwema.
Hallelujah!
Haleluya.
Woo!
Unaangalia bibi yako unasema unamwanzia yulu unashuka chini.
Hallelujah. You look at your wife, you're starting from the top to the bottom.
Sawa mimi naangalia bibi yangu, mimi namwangalia.
Sometimes he look at his wife and say, hey,
Anasema Francais, anasema Anglais.
she speaks French and English.
Anaenda kwa masomo anatembeza.
She went to school, she drives.
Kwa kinatembea kinadunda dunda.
She just, you know.
Mimi nakimbilia mkio, mimi najiangalia.
Then he will run to the mirror and look at himself.
Najiuliza aliniitika yeye.
And then he said, how did this woman accepted me?
Ni neema tu ya Mungu.
Woo! It's by God His grace.
Haleluya.
Woo! Yes, yes.
Ni neema tu ya Mungu.
It's just by God His grace. Hallelujah.
Ile wakati yenyewe nilikuwa nafundisha hapa.
The last time he was preaching here,
Nilifundisha juu ya msalaba.
he thought about the cross.
Mungali mnakumbuka?
Yes.
Nilifundisha juu ya msalaba.
He taught about the cross.
Unajua Yesu sana kuangaliaka anajikutapiaka wewe.
Do you know Jesus? When he looked at you, he always prays. He praise you.
Sema hivi. Sema hivi.
Say this.
Yesu anajinitapiaka.
Jesus, he praised me.
Siwezi kumupatisha haya.
I cannot shame him.
I can't. Mie akili.
Him, Akili.
Mie akili. Sema mie Deborah.
I, Deborah,
Nitwale tu hatua.
if I take a step
Nianze fanya dhambi.
and start sinning,
Sema ule Yesu
and I say, that Jesus, he's not there.
hakuwake. Bali sema atakuyaka.
They said he'll come. When is he coming?
Lakini iko wapi?
Where is he? Mm-mm.
Unampatisha Yesu haya.
You're shaming Jesus.
Mwenye alivala msalaba.
The one who wore the cross.
Akavala msalaba.
He wore the cross.
Mungali mnakumbuka venye nilifundishaka?
Yes.
Mungali mnavikumbuka?
Yes.
Fimbo zenye Yesu alikulaka.
The way they beat him up.
Banapiga mtu fimbo.
They beat him up, and the stick will come with the flesh.
Inakuya na nyama. Inakuya na nyama kuju fimbo iko na ndobano.
It will come with the flesh because they had a hook.
Banarusha.
Then they will take it.
Banapiga tena.
They will spank him again.
Wakurukia kule na kipasi.
And whoever will kick him, people will kick him.
Wakurukia kule na kipasi.
The other people will kick him.
Wakurukia kule na kipasi.
Other people will spit on him.
Wangumi Benya alikulisha wanasema hey, alainiwe, hey, alainiwe, hey, alainiwe.
And the people who they will ask, they will say, no, he should be crucified.
Naona kamata ile wokovu yote nikusanya,
And then you take all that salvation and just dump it in the garbage bin because of being minimized.
unaitia garbage. Juu ya madharau. Juu ya madharau.
Because of being minimized.
No, juu ya kudharau. Laki kudharau mtu, naangalia mtu na mdharau.
Because of minimizing someone.
Naangalia
And then he spat on the ground.
kimezi kiti. Nikiangalia ni kichuchu. Yesu wetu ni mwema.
Our Jesus, he's good.
Haleluya. Yesu wetu ni mwema.
Amen. Our Jesus.
Sema Yesu wetu ni mwema.
Our Jesus is good.
Siku ngapi?
Siku zote, all the days of our lives.
Siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza kidogo tu kisha tumalize.
We are going to learn a little bit and then we'll finish.
Tutasoma kitabu maandiko matakatifu
We're reading the book.
katika Zaburi 50:14.
In the book of Psalms, I'm seeing
Pastor Olivia, unaweza kutusomea? Unapenda kizu unasomaka papa.
Psalms, I'm seeing njo ngapi?
50.
50.
Yeah, 14.
50:14.
Amen. Zaburi 50:14. Ndio. Mutolee Mungu zabihu za kushukuru. Ndio. 15. Nitakuokoa ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, tufanye nini?
The Bible said, what should we do?
Tufanye nini?
Make thankfulness your sacrifice to God.
Tumtolee Bwana zabihu, sadaka za shukrani.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Probleme yenye batu yenye banajiita Bakristo
The problem of people who call them Christians,
banakwaka nayo ni moya.
they have one problem.
Ikifika kwa wakati ya kutoa sadaka, vitu yote vina collapse.
When you reach to a moment of giving offering, things will collapse.
Bandugu, tujifunze kidogo tu juu ya sadaka.
Let's learn a little bit about offering.
Sadaka inaokoa.
Offering can save your life.
Amen.
Amen.
Sadaka inaokoa.
Offering saves.
Mtu wa kwanza mwenye alitoa
So the first person who gave, it was God.
ilikuwa Mungu. Juu Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Because the Bible said, for God loves the world, and he gave his only son.
akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee. Si vile?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Bwana aliupenda ulimwengu,
God loved the world,
akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
and he gave his only son. So whoever believes will not perish.
Na sisi tuko na devoir ya kumpenda Bwana.
And us, we have a homework to love God.
Tukisema wangapi ambao wanampenda Bwana, mikono yote na miguu tunatia yulu.
If we say how many people love God, all the hands will be up.
Nani anampenda Kristo?
Who love Jesus?
Mie.
People will be like I.
Nani mwenye anapendaka Bwana yake mwenye haezi kumpatia chakula?
Who loves their husband that cannot give them food?
Hu.
Nani? Unless he's fasting.
Kama Bwana anafunga kosi na hata anafunga, utamwambia hey, sheri utakula.
Even though he's fasting, you'll ask, are you going to eat?
Kama unampenda mtu unampatiaka.
If you love someone, you give them something.
Kama uko na rafiki yako unampatiaka.
If you have a friend, you give them something.
Haezi kuya kwako ako na hitaji
They won't come to you with a request without you not giving to them.
ukakosa kumupatia. Kwanza ule ni rafiki, lakini bwana yako ni devoir.
That is a friend. But your husband, it's a homework. Who are you talking?
Bwana Yolode.
Bwana Kri. Oh, okay.
Amen.
Amen.
Bwana hata twende hata kwa husband
Your Lord. Let's maybe go to a husband.
ni devoir.
It's a homework.
Kujua bwana wa moto
Because someone's husband, he's your Lord.
is your Lord. Si vile?
Yes.
Si vile?
Yes.
Chance mbona kwa niangalia sasa mwenyewe leo? Si vile?
Is this so?
Bwana yako yenjo ton Seigneur anakuambia ikala.
Your husband, he is your Lord. He tell you, sit.
Unafanya nini? Unaikala.
You sit.
Zabibu anasema hapana, haiwezekana.
I know, right?
Unakatala. Au yakatala, okay. Zabibu hakukatala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika njoo hii, njoo ukweli.
The truth. Truthfully,
Bwana akisema
if your Lord speaks,
gwende mwa hii shamba njoo mwenyewe utatumikia.
go to this room, that's where you're going to work.
Ni mule njoo mwenyewe utaenda tumikia.
That's where you're going to go.
Akikwambia no, stop this, do this.
If he say, acha hii, fanya hivi, what are you going to do?
Utafanya nini? Unafanya ile yenye alisema.
You will do what he told you to do.
Yesu Kristo ni Bwana, is our Lord.
Jesus Christ ni Bwana.
Tena ni Bwana husband, sa vile sisi ni bibi harusi wa Kristo.
Our Jesus Christ is our Lord and we are the bride.
Nitie moyo, sema amen.
Amen.
Sasa sisi kumtolea sadaka, hatumtoleake sadaka kujuu atubariki.
Us giving him offering, we don't give him so he can bless us.
Kitu ya kwanza hii, hatuwezi kutoa sadaka kujuu tubarikiwe,
Firstly, we cannot give offering so we can be blessed.
lakini tunatoleaka Mungu kujuu ya kumsifu,
But we give it to him because we want to praise him.
kumwangalia jinsi iko mnene.
Looking at him, how big he is.
Unaangalia mrefu yake, unaangalia mandevu yake, unaangalia macho yake, unaangalia venye alifanya, kwenye alikutosha na kwenye amekupeleka.
You see how tall he is. You look at his beard. You look at his eyes. You look at all the things he has done, where he brought you from, and where he's taking you.
Wewe ungekuwa maiti, lakini hauko maiti.
You could have been dead by now, but you're not dead.
Wewe ungekuwa mgonjwa, lakini hauko mgonjwa.
You could have been sick, but you're not sick.
Wewe ungekuwa sijua maibobo, lakini hauko maibobo.
You could have been homeless, but you're not homeless.
Unasema nitatolea Bwana sadaka,
And then you said, I'll give to God.
unasema nitatoa,
And you said, I will give to God.
lakini saa uhesabie vyenye alifanya.
But if you do not count all the things God has done,
Kama tu
then you take your money and
wale pastor wako nakula sadaka zetu.
those pastors are eating our money anyway.
Tunazipekenya, tuko meno ya Mungu, amen.
They'll eat it because they're the teeth of God.
Lakini kama ni zako ulizitolea Bwana,
But if it's your money that you gave to God, truthfully, God is the one who's going to eat it.
hakika Mungu ndio mwenye atazikula. Haleluya.
Amen.
Zitauza safa ya kanisa, zitalipa kanisa, zitalipa internet, zitauza hiki na kile, na jina la Bwana linafanya nini?
They'll buy the soap of the church. They'll pay the rent. They'll pay the internet. They'll pay other stuff. Will be praised.
Linatukuka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumutolee Bwana sadaka za nini? Za shukrani.
Let's give to God our thanksgiving offering.
Bengine nikasema hivi mtasema aseni kwa calculer le 20 yenu, lakini ngoja nikwambie.
If he say this, you guys will be like, he's talking about the 20th.
Le 20 ya enea.
It's a bit already.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sema baba.
Niseme.
Sema.
Sasa naisha.
Deep.
Le 20 ikifika,
When is the 20th?
si venye ingekuwa kungekuwa mwa ngetia hivi kwa internet, lakini si venye tutoka Afrika.
For those who came from Africa,
Kwanza tunazala watoto 12.
they have 12 kids.
Tunazala watoto 12.
12.
Babako anazala 1 2 3 4 5 6. Wewe unakulisha watoto kutoka wa kwanza mpaka wa 12.
You feed your kids from the first one to the second one.
Gouvernement haikupatia kena.
And government does not give you even 1 cent.
Hawakupatia yake.
That is in Africa. They don't give you anything.
Kule kwetu kwa Afrika.
Back home,
Ukiuza diaper ni kufranga yako, kumfuko yako.
if you buy diaper, your own money.
Ukauza hiki ni kumfuko yako.
Whatever you buy is your own money.
Unafika hapa.
When you reach here, and then you say, they say, when you give birth, we will give you money.
Unasema bwana, ukizala mtoto tunaanza kupatia $1000. Ni mile. Sijui ni ngapi za mnapataka. Amen.
I don't know how much you get.
Niseme tu $1000 ama 500.
Or they will say 5,000, I mean 500 or 1,000.
Niseme 500 minimum, right?
It depends on your income.
300. Okay, hata $100.
Maybe 200.
Unapata zile franc.
They will give you the money.
Unasema ndakula hizi franc.
And you said, I'm going to eat this money.
Kwanza niko na nani na Ningelienda kwa McDo, unakula McDo.
Maybe I need to go to McDo. You go to McDo.
Ningeliuzia watoto franga vitu ya masomo, nauza masomo.
You buy grocery for school.
Unatoka kule unafanya hiki na hiki na hiki, unauza.
You buy whatever you want.
Unaona mtoto kwa komala me kichwa yake iko naharibika.
You look at your child is growing up, but their head is not working.
Unamuita haelewi.
You call your child, they don't understand.
Mtoto hana problem.
Your child have no problem.
Unaangalia batoto
You looked at your kids.
iko komala me biko bana lose nani control.
They're growing up. They're losing control.
Unaona mtoto iko tu hivi.
You see your child just looking like that.
Iko sasa mwenyewe anasinzia.
They look like they're sleeping.
Na iko kwenye batu biko.
And they're where people are.
Analiza batu banakufa nini?
And then you ask yourself, what's wrong with these kids?
Eske wewe kweli ile saa unapokea sadaka zile pesa
So the question is, when you get that money for the kids,
unapaswa kutosha franga kidogo.
you need to take some money.
Mimi siseme kujua ulipata $1000 utoshe $100, hapana.
He didn't say, since you get 1,000, you have to bring 100.
Unaweza tosha na 5 saa unasema Bwana,
You can even bring 500 and say, God, this is the offering of protection over my kids.
hii ni sadaka ya ulinzi ya mtoto wangu. Unaiombea kunyumba, unasema kwa lugha rashende boseaka, hii sadaka Bwana iponye watoto wangu, hii sadaka Bwana ilete afya, sitaki magonjwa, sitaki maksida, sitaki batoto yangu bakuwe ba useful mu nchi, kwa jina la Yesu, amen.
You pray for it and you speak in tongues. And the way he's saying it, this offering, let it heal my kids. Let this offering, let bring health. I don't want sickness. I do not want accidents. I don't want this. I want my kids to be useful in this country, in the name of Jesus.
Unakuya ni saa kusifu Mungu,
When it's time to praise God, you come in dancing with your offering, you put it there.
kuya unadunda unadunda mspero unadunda una to. Bwana mbinguni anasema
And God in heaven, he'll be like, I'm going to protect these kids.
nitachunga hawa watoto. Kama mimi nasema bongo,
If he's lying, don't say amen.
msiseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona nyinyi wote mnaitikiana na mimi, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vile ndio mimi napendaka. At least niseme kitu ukielewe.
So he needs to say something so for you to understand it.
Saa yenyewe unakuwa unapokea sadaka zako.
When
Nani child benefits sijui mnaita.
you receive that money,
Tosha tu franga kidogo.
make it a habit to remove a little bit of money.
Ile leventi usingoye.
Don't wait for the 20th. As soon as the money go in,
Tuma e-transfer limoya limoya.
you can even send e-transfer as well.
E-transfer ipite naenda.
E-transfer can go as well.
Amen Clemence.
Amen, Clemency.
Amen.
Amen.
Mimi siko nawaambia nyinyi wote, niko naambia Clemence.
He's not telling you, he's telling Clemence.
Mimi nataka mimi watoto yangu wakuwe healthy.
Hallelujah. Because he wants his kids to be healthy.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Niko naambia Clemence.
Amen. He's telling Clemence.
Mwenyewe wote mimi siko nawaambia.
He's not telling all of you.
I'm telling Clemence only.
Only Clemence.
Juu naweza kuwa ni mafundisho yangu mimi peke.
Maybe it can be his teaching.
Mimi naweza kuwa niko naisema kumbe ni yangu mimi mwenyewe.
He might be saying it. Maybe it's just for him.
Hey.
Me too.
Hallelujah.
Amen.
Tosha franga kidogo.
Remove, take some money and say this.
Sema hii ni ya kujenga kazi ya Bwana.
This is to build the work of God.
Hii ni ya kujenga watoto wangu.
This is to build my children.
Security yao njoo hii.
The security, here it is.
Uiombee kwako.
You have to pray for that money.
Kwako iombee.
At your house, you have to pray for it.
Kuya sasa kukanisa.
And come to church and give the money.
Toa. Saa mchungaji anasema Bwana bariki wale ambao walitoa.
When the shepherd said, bless those who give.
Bwana atakubariki.
Hallelujah. God will bless you.
Amen.
Amen.
Lakini nisema hatutoe kujua kufanya nini?
Remember, he said we don't give because you want to get blessing.
Ya kubarikiwa.
Because you want to be blessed.
Tunatoa juu ya kushukuru Mungu
We give to God because we want to thank him for his greatness, for all he has done in our lives.
kwa matendo yake makubwa, kwa kazi yake kubwa. Sana angalia uko na jiconnecte.
When he sees that you are connecting yourself, he will shine you.
Anakuangalisha, anakupendezesha, analeta hiki na kile kwako, anafanya hili, anafanya na lile, kwa sababu yeye ni nani?
He will make you shine. He will bring that, this and that. He will do that and this.
Ni mwema.
Because he's what? He's good.
Papa Muloko, Mungu wetu ni mwema.
Hallelujah. Our God is good all the time.
Mungu ni mwema.
God is good.
Nimekawia?
Not yet.
Okay, acha nimalize basi kama unaona nakawia.
Let him finish.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumtolee sadaka zetu.
Let's give our offering
Njoo tumwambie Bwana Mahitaji yetu. Si ndio vile andiko lilikuwa linasema papa?
And then we'll tell God our request.
Njoo tumwambie vyenye tunahitaji.
Then we'll tell him what we want.
Wewe imagine haupatiake mtu kitu.
Imagine you don't give to someone anything and you start bothering them.
Kisha unaanza msumbua. Anajiuliza, who are you?
They'll be like, wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Who are you?
Uone tu mjamaa anatoka tu humu hapa nje.
You see someone coming from this side.
Hatujue.
They don't even know us.
Tuseme ni mzungu wa mrefu hata.
Maybe he's a white guy, tall one.
Anakuya aseme njoo vile mnipatie fungulo.
And he said, give me the key. I need the key to go on the other side.
Fungulo za kuingia huko hivi. Utamuuliza who are you?
Then we will ask him, uko nani? Wewe ni nani?
Unahitaji fungulo jina lako nani?
Why do you need the key? What's your name?
Lakini kama ni Abubakar anachomokea pale,
But if he's Abuba coming from that side and you're asking for a key, if we have the key, what are we going to do?
mimi nahitaji fungulo za hapa hivi. Kama tuko nazo tutafanya nini? Na kama hatuna tutamwexplique kwenye atazitosha.
We will give it to him. And if we don't have it, we'll explain to him where he can get it from.
Kama unapatiaka Mungu, unajikonektaka na yeye.
If you give to God, you always connect with him.
Kuju kama haumupati yake, ni saa vile unakata mkono moya kuweye.
But if you don't give to him, it's like you're cutting one hand from your body.
Biblia inasema kanisa ni mwili wa Kristo.
Because the Bible said, the church is the body of God.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
The church is the body of God.
Na Bwana wa kanisa ni Kristo.
And the father of the church is Christ.
Kichwa cha mtu ni Kristo.
The head of someone is Christ.
Nimewachanganikisha?
Is it confusing you?
Yesu ndio kichwa cha kanisa.
Jesus is the head of the church.
Sasa kichwa, kama tunakata mkono,
And the head, if we cut the hand,
ikichwa damu haitafanya nini? Haitaenda kukichwa.
the blood won't go to the head.
Saa yenyewe unajideconnect na Mungu
When you disconnect yourself with God through your offering, anakuambia, it's like you have cut your hand.
kupitia sadaka zako. I'm telling you, saa vile umekata mkono, sasa connection yako na Mungu hakuna.
It's like there's no connection anymore with God.
Dada, umenielewa?
Do you understand?
Did you understand me? Did you get me? Amen.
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 Sasa zangu zinaishi.
His time is done.
Nilikuwa nataka tu tuzungumze kidogo juu ya sadaka.
He just wanted us to speak a little bit about the offering.
Ukienda kwa kazi, kila wakati yenyewe unapokea pesa yako ya kazi.
When you go to work, every time you get your paycheck,
Franga zetu zinazoea kuya zero r.
our money always come at midnight.
Wewe jiulize zile franga zinakuya zero r yetu.
Ask yourself, how does that money come at midnight?
Kuko mwenyewe analipa mchana.
Is there anyone that they pay you during the day?
Zinakuya usiku tu na mwisha lala ndio nalamuka asubuhi.
The money comes at night. When you wake up, then you see the money.
Kwa wenyewe balalake wanalamukia telefone kuangalia ziliingia sanga ziliingia.
Some people don't sleep. They'll wait until the money enter their account.
Hata anajua batamlipa, anaenda kwa telefone tena kuangalia.
Even though they know they're going to pay them, they'll check their phone.
Ziliingia, ziliingia, ziliingia kabisa, ziliingia.
Oh, the money has entered. Yeah.
Zinakuya usiku.
The money comes at night.
Sasa kila kitu kia usiku ni kia usiku.
And everything that comes at night is just for night.
Kila kitu kia giza ni kia giza.
Everything that comes for night is, everything coming in the darkness is for darkness.
Sasa kuziangarisha wewe kuzifanya kitu ya mchana.
For you to make it light,
Tosha sadaka yako.
you need to bring your offering, pray for it.
Uiombee. Kama nasema mimi niko pastor wa tumbo, I don't care. Mimi sikule sadaka.
If you say that is a past of the stomach, he doesn't mind.
Lakini kusudi wewe uokoke na uitwe mwana wa Mungu, ukuwe sawa sawa, tosha sadaka.
But for you to be saved, to be called a child of God, to be accordingly, you need to give your offering and give it to God.
Leta. Kwa wengine wanasema pastor unakawia kwa ile nini, kwa ile CJ.
Some people are saying, Pastor, you are staying there too much.
Achia pale.
Stop there.
Lakini njoo vile kama wanatoaka sadaka zako za chakumi, za shukrani, Mungu wetu wa mbinguni hawezi kukuacha katika mavumbi.
But that's how it is. If you give your 10%, your thanksgiving, our Lord God, He cannot leave you just the way you are.
Hawezi.
Never.
Yeye njoo mwenyewe alikutoshaka mavumbi kule,
He's the one who brought you from the dust.
atakuangarisha hapa.
He will make sure He shine you.
Hawezi kukuacha hapa mwa hii nchi ya opportunity na huko unamtolea mzuri.
He cannot bring you here for, He cannot leave you here just like that when you're giving to Him good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miniti mbili nimalize niwapatie ushuhuda.
2 minutes and he will be done. Then he'll give you a testimony.
Zamani sikumbuke 1998, sikumbuke bien. 1998.
1998.
Yeah.
Tulikuwa tunaikala tu hivi mkanisa, mimi nakumbuka nilikuwa naikala mbele chini. Kujua watoto watabaikalisha wapi chini mkanisa.
He remember he used to sit down in the church.
Mtumishi mwana kuya na upira na upira na upira na upira.
One pastor came and preached and preached and preached.
Papa anakuja anatuambia, hey,
And the other person said, hey,
tulikuwa tumeuza viti vyetu vya Boeing, mna viti vya Boeing.
they bought the couch of airplane.
Huko hivi tunaweza viita hii mabiti vya nani? Vitu vya share.
They bought nice couches.
Sasa vile tunaweza ita huko hivi vitu vya Sasa vile vya viko mwako demai. Vitu vya heshima vya mzuri.
Leather.
Leather chairs, sasa vile vya mwako, right?
Yeah.
Sasa tuko na vitu vyetu tunaikala, kila mtu yuko anatuangalia, anapita mnyumba anachungulia anasema, vitu vya mzuri, vitu vya mzuri.
People used to look at the chair and say, wow, beautiful, nice chair, nice couches.
Papa anasema mwende mulete vile viti tunavitoa.
And Papa said, we have to give those chairs to the church.
Are you crazy?
Then wao wakasema, kichwa chako kinaruka what?
Mwende mulete viti.
Bring the chair, the couches.
Tunakimbia tunaleta viti.
They ran and go get the couches.
Vinafika mnyumba ku kanisa.
When the couches arrived, they arrived at the church.
Vimetolewa.
Papa gave them to the church.
Tunarudia kunyumba.
They went back home.
Banaleta kimbao na matafali mbili.
Then they brought
E planche moja.
okay,
Banaitia pale.
and put two bricks.
Njo tunaikala.
Then they start sitting like that on that.
Bamashimango banakuya.
And people who will start talking bad.
Akini bandugu akili za batu zinakwaka wapi?
I don't know where people's mind they are.
Hivi tulitoa hivi vitu tu yetu.
How can you give the only couch that you have?
Mkartie banatucheka.
They start mocking them.
Unaingia huku banakucheka, babako alitoa vitu. Unaingia huku babako alitoa vitu.
Everywhere you go, they'll remind you, your father gave the couches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama alikuwa na $15.
The mama had $15.
Akaenda kukadeza, amujue kadeza.
And then he went to Gadeza
Kuuza viatu tatu.
to buy three pair of shoes.
Akabisukula.
Then she cleaned them.
Akapiga siraji.
Then she put the shining thing on the shoes.
Kutoka hivi anafika pale mbele.
And when she reached a little bit far,
Anakutana mjamaa anatoka Kinshasa.
she met with a guy who came from Kinshasa.
Mama, ça c'est combien?
And then he asked, how much is the shoes?
Hajui français, hajui binyata mwambia.
Mama didn't understand French, then she didn't know.
Anambia
Then she started using her fingers.
ah, ça $50, ça $50, no way, ça $50 comment?
Then the guy said, 150?
Ase un.
Uh-uh. Then I said,
Ama anasema ema kiatu wangu nilingura $3 na wewe nikupatia kwa $1 aye.
then the guy said, one.
Namwambia no no no, viens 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 viens.
Then the guy said, come, come, come.
Ok, je te fais ça $50.
Then the guy said, I'll give you 150.
Atoa sasa $50 anampatia.
The guy gave her 150.
Haleluya.
Amen.
Ça $50.
150.
Anasogea mbele $100.
Then she went a little far, 100.
Anasogea mbele $100.
Went a little bit far, 100.
Tunaona mama anakuya, mbona ulienda tu miniti 5 unakufa nini?
Mama came back early and they asked, you just went for a couple minutes.
Na kabidoka mafuta na kilo ya nyama.
And with with meat and then groceries.
Haleluya. Nyi wenyewe mlikuwa mnakula nyama mikurura mkono kotana na hivi mnakula nyama ya roti.
Amen. God is good.
Mungu wetu ni mwema.
Hallelujah.
Ukimpendeza ni lazima akupendeze.
When you make him happy, he's going to make you happy as well.
Ukimupa sifa atakusifu.
When you give him the glory, he will praise you as well.
Akikupatia kitu na wewe mupatie.
If he give you something, you have to give him something as well.
Mufanye partnership.
You have to make that partnership.
Mkuwe marafiki.
Become friend with him.
Nipe nikupe tuwe marafiki.
What a picky. Give me, I give you, we will become friends.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa mbinguni awabariki na wapatie neema ya kujua hili neno na kulitia kwa matendo.
May the Lord God bless you. And may God give you grace, knowing this word, and put these words in action.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amena.
Thank you, Pastor. Hallelujah.
Asante sana Pastor.
I think everybody has God has all his.
Tuna imani kila mtu amepokea yake.
Hallelujah.
Amen.
We are going to welcome Pastor.
Tutakaribisha Pastor.
Papa, give us announcement and
Tutakaribisha mchungaji kwa kutupatia matangazo.
oh, sorry. There is one announcement about Mama muko na meeting 5 minutes.
Mothers have a meeting 5 minutes.
So you can remain for 5 minutes.
Wamama mbaki kwa miniti 5.
Hallelujah.
Amen.
Papa, you are welcome to give us announcement and
Papa, karibu kwa matangazo na kubariki mkutano.
bless the service. Thank you. Thank you.
Asante. Amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Tunashukuru Mungu wetu
We thank our God.
ametujalia neema kuwa wazima.
He's given us a grace being alive.
Amen.
Hallelujah.
Tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika kwa leo.
We thank God for all the work that happened today.
Na asante kwa mwalimu wetu.
And thank you for our preacher of today.
Ametusaidia kutukumbusha
He has helped us to remember
kuchunga mali zetu
how to take care of our wealth
mahali tunapoweza kuzichunga.
and how we can take care of them.
Biblia inasema zile unazotoa
Because the Bible said whatever you give,
zinawekwa kwenye benki nzuri ambako hakuna nondo wala kutu.
they keep it in a good bank where there is no crusty, whatever, or something that can destroy your money.
Nondo ni vitu vya kuharibu. Ya. Lakini zile zenye unaweka
But whatever you keep,
hazina faida.
they have no value
Juu utazikula na zinaisha na unahitaji tena.
because you'll eat the money and you'll need more.
Lakini zile zinawekwa
But whatever you keep there,
na zinakutengenezea maisha mapya.
hallelujah, and they will prepare a new life for you.
Amen.
Amen.
Kumtolea Mungu sio kupoteza.
Giving to God is not losing.
Na kama unadhania ni kupoteza, kuyo nione ndakupasha.
And if you feel like giving to God is losing, come and see him, he will tell you.
Ndakwambia faida ya kutoa. Mimi naijua.
He will tell you. He will tell you the value of giving.
Najua faida ya kutoa maana yake nini.
For him, he knows the value of giving.
Niko na 70% kukueleza faida ya kutoa.
He has 70% of telling you the value of giving.
Na unaelewa maana yake nini kumtolea Mungu.
And you'll understand how the value of giving to God.
Amen.
Amen.
Tunashukuru sana.
We thank,
Na kabla ya matangazo yetu
before the announcement,
tuko na mpango.
we have a plan.
Na labda ile mpango ndio ilisababisha watu wengi hawakukuja kanisani.
And maybe that's what made other people not to come today.
Walisema leo ni kutoa.
We said, they said, today's giving again. I'm not going.
Sitaenda. Walisema leo ni kutoa.
They said today's giving.
Oro bakuye basipokuya tutatoa tu.
So even if they come, if they don't come, we're still going to give.
Amen.
Amen.
Yesu yeye alisemaka vizuri, mkiwa wawili
Jesus said it really well. Even if you are two
au watatu kwa jina langu, na mimi niko pamoja na nyinyi.
or three by my name, I will be among you.
Amen.
Amen.
Kama habakukuja juu ya kutoa, sisi tutatoa
If they didn't come because of giving, we will give.
na tutabarikiwa zaidi, na kesho watatushangaa.
And we will be blessed more. And they will be surprised of our lives.
Amen.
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 Mwalimu alisema sisi tukitoa hatutabarikiwa, tutabarikiwa basi.
But Pastor said if you will give, we were not going to be blessed.
Ni haki yetu tubarikiwe kama tumtolea Mungu.
It is our right to give and be blessed.
Sasa tuko na sadaka special
So we have a special offering
ambayo tulitangaza wiki mbili zinapita,
that we announced a couple of weeks ago.
na nikaambia kila mtu uwaze vizuri
And we said you have to think really well
kitu gani unaweza kupatia mtu mwenye unapendaka.
what you're going to give to someone who you love.
Kile ule mwenye unapendaka unaweza mpa kitu gani?
That person that you love. What can you give to that person?
Ndio vile nilisemaka,
That's what is He said.
Na sasa tunataka sasa kufanya kile kitu.
And now we're about to do that thing.
Amen.
Amen.
Kama ulisahau,
If you forgot,
uandike tu papier.
just write a paper.
Sote maliza andika papier.
When you finish writing a paper, he will sit in the office.
Mimi naenda ikala mu biro yangu. Sitatoka mona uyafikishe ile papier kwenye niko.
He's not going to leave the office until you go to the bank.
Kuigombola. Utamaliza unaenda kubanka yako na leta pesa na retire papier. Mimi naikupatia naona nipatia pesa.
You will write the paper, you go to the bank and bring the money, give it to the shepherd, and then
Hazitalala, tutazipana leo.
today is that we're not, no one is going to go home without giving.
Ndio maana kama utafika saa 3 ya usiku na mie ndaambia wenzetu ndio niko na kazi mu biro, nitatoka saa 3 ndakuchunga.
So he's going to wait for you.
Amen.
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 Ndio maana tunataka kutoa sadaka
So we're about to give
ya mchango ya ndoa.
the contribution of the wedding.
Dada yetu Celestina iko na ndoa.
Our sister Celestine has a wedding, have a wedding.
Alinitumia mafoto ya vyenye vilipitika kule kunyumba kule ku Afrika, nikashangala, ilikuwa hatari.
She sent the pictures that what happened in Africa. It
Nikasema hatuwezi penda hapa batupita hako, watupita hako.
was really beautiful
Juu vilikuwa vya ajabu vyenye walifanya kule.
because the things were really beautiful.
Amen.
Amen. It was amazing.
Ndio maana hatutaalika korali kwa imbe, ndio maana utoe.
For that, we are not welcoming a choir to sing for you to give,
Ni vitu tulipatana kama tutatoa leo.
because we all agreed together.
Sasa haviko vya kuita korali tena mwanze repetition muimbe njoo tusimame.
For that, bring your money.
Yeye analeta juice. Bwana Yesu akubariki.